Yangu yule ni mchawi, unaelewa? Ni mchawi mshikaji.
Ehe.
Ashaniloga sana, unajua ashaniloga kwa waganga, anaendelea na wasanii, hata wengine wasanii ambao wako karibu na yeye watapotea wale. Yule mimi amenishindwa, yule jamaa ni mshirikina, ni mchawi, analoga watu. Mimi nakwambia ukweli.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu tena katika kipindi cha burudani. Hii ni Star Wako Kitaani Kwako. Tuko katika wiki ya pili ya mwaka wa 2025 tukiwa ndo kwanza tumeuanza Januari hii ikiwa ndio mwezi mrefu wanasema kuliko mwezi wote kuhakikisha kwamba, lakini kubwa zaidi sio kwamba ni mwezi mrefu kulingana na kwamba tumetoka katika miezi ya burudani tangu Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba, wanasema ni miezi ya kiburudani, miezi ya kula bata, miezi ya watu kujiachia. Lakini tunapoianza Januari kidogo inakuwa ni tofauti, kwa sababu watu wanakuwa wameingia katika majukumu mengine ya kuanza mwaka mpya katika mazingira ya kiutofauti kidogo, ikiwemo kusomesha watoto, ada, kodi za nyumba, biashara na mambo mengine mengi kibao. Lakini kubwa zaidi tumeona mwaka wa 2025. Bwana, niko na kijana ambaye anafanya vizuri katika upande wa kiburudani kutoka Njombe, Tanzania, lakini mara nyingi huwa anapotea potea hivi kama vile kutukimbizia kule Dar es Salaam. Tutajuzana leo kwamba kulikoni huwa anachoropoka na kuuzamia katika jiji la Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi niko naye kwa ajili ya kupiga naye mastori. Basi ungana nami katika kipindi hiki cha Star Wako Kitaani Kwako. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera tuko naye Anko G. Shukrani zaidi kwa Hombolo Wine ambao wanatupa kichwa cha kuvimba katika viwanja hivi kutoka hapa ndani ya Njombe, Tanzania. Kubwa zaidi niko naye DAPOISON. Da, vipi kaka?
Fresh kaka mkubwa, kwema.
Kama kaa.
Mungu anatusaidia sana.
Bwana, heri ya mwaka mpya.
Mwaka tumevuka vizuri. Tunaona mafanikio mengi yanazidi kutoka mwaka jana pia yanazidi kuja 2025. Unajua mwaka unaanza kujua siku ya kwanza tu.
Yeah.
Ukivuka unajua ni mwaka mzuri kwa sababu mwaka ujao au mwaka mpya unatengeneza na mwaka uliopita.
Okay.
Yeah.
Hebu nipe kwa ufupi mwaka tukianza leo ni tarehe za mwanzo sana. Bado kabisa ndo wiki ya kwanza nafikiri. Vipi, unaonaje?
Kwa upande wangu mimi mwaka ni mzuri kama nilivyosema hapo awali kwamba mwaka unatengenezwa na mwaka uliopita. Kama ukijiandaa mwaka jana basi mwaka unaokuja kwako lazima uwe mchungu.
Okay.
Kwa sababu mwaka unafungua na mwezi wa kwanza, na mwezi wa kwanza unakuwa na majukumu mengi sana. Unajua tuna wadogo zetu, tuna watoto, lazima tusomeshe. So kama kujipanga mwaka jana huwezi kupata ada ya mtoto wa shule kwa siku moja au tarehe moja ukapata ada ya shule, haitawezekana.
Asante.
Yeah.
DAPOISON kwa mara ya kwanza ndani ya Asili Yetu TV. Wewe ndo star wetu siku ya leo katika kipindi cha Star Wako Kitaani Kwako. Tunataka kujua historia yako kwa ufupi kulikoni DAPOISON. Lakini kubwa zaidi utuambie kwamba ulianza mziki lini na ilikuweje katika upande wa kutambua kipaji chako.
Mimi DAPOISON ni mzaliwa Ludewa, kijiji cha Lusala, mkoa wa Njombe. Lakini mimi nimekulia Dar es Salaam, mitaa ya Temeke, Keko Machungwa, Keko Juu ndo nyumbani kwetu.
DAPOISON, kulikoni DAPOISON? Jina lako halisi nani?
Jina langu naitwa Alexander Gerald Ngairo. DAPOISON ilikuja kwenye show. Mimi nilikuwa awali, hapo awali watangazaji wengi wananijua kwa jina la Alexi au nilikuwa natumia Alexizo.
Okay.
Lakini nilipofika Dar es Salaam nilianza kufanya kujikita kabisa kwenye mziki, nikakutana na kituo cha habari fulani kilikuwa naandaa show nyingi sana, ni kituo kikubwa tu Dar es Salaam pale.
Okay.
So siku tukaenda pale kwenye show Mwembe Yanga, akapanda kwenye show Virus Mdudu. Ehe, afu nikaja nikapanda mimi. Na hiyo siku ilikuwa una wasanii wakubwa sana, kina Nay wa Mitego, kina Amini, kina nani wakawa wamepanda pale. Sasa alipopanda Virus Mdudu akaamsha. Nielewa, akaamsha kweli. Alafu mimi pia najua nafanya muziki wote, singeli muziki wote. Na mimi pia nikafika pale nikaamsha. Kwanza ilikuwa surprise, nilikuwa na management kubwa. Nikafanya surprise, sikuimba nyimbo zangu, nikaimba singeli kwa sababu nikaona vibe ambayo iko pale, alafu nikaja kufanya vibe la kwangu la Bongo Flava pata poa, nikaamua kuamsha na singeli.
La kwako kama vile pata poa fulani.
Basi wakasema huyu ni Virus Mdudu, basi anayekuja huyo ni Poison, mashabiki Poison, Poison iko jukwani Poison. Basi ndio jina likaanza pale DAPOISON, sumu ya Dar es Salaam, ndio ilipoanzia pale. Yeah.
Okay. Tunataka kujua wewe rasmi ugunduzi wa kipaji chako. Uligundua mwaka gani?
Mimi kikweli mziki tangu nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda mziki. Katika vitu viwili nilikuwa napenda vitu viwili, wanajeshi na mziki. Na hivi vitu vyote nimepitia, lakini kujikita kabisa na kujiajiri ni kwenye mziki.
Okay.
Ila kwenda studio ni mwaka 2009.
2009.
Nikaenda G-Record na KGT tukafanya project ikawa kali fresh.
Tunataka kutambua kwa yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza anakuona na kukutazama, project ya kwamba ya kwanza kabisa ambayo ili hit na ikakutambulisha kwa mashabiki zako
Inaitwa na data.
Na Data, Na ambayo ndio ilikuwa mwaka gani?
Na data. Hiyo ilikuwa 2000, ilikuwa 2000, pana miaka mingi mingi. Ni 2016. 2016.
Ambayo ndio ilitembea.
Ilitembea na data ikashika mkoani kote mpaka kanipa jina Dar es Salaam. 2016 kuna na data.
Okay.
Afikaja ngoma ya pili ikawa back to back, ikawa inaitwa Kibakuli. So ikawa back to back, ndio hivyo mpaka hivi mpaka leo unavyoona na survive. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kila nikifanya ngoma huwa inakuja na matokeo mapya na inakuwa na ngoma kubwa.
Okay. Kwa mtazamaji ambaye bado hajaisikia na data, nataka utupe kidogo angalau kutengeneza mazingira ya kumfanya kumvuta kule mjini YouTube kwenda kuangalia kwamba ana data na nini.
Okay. Kwanza na data na body, nilishatingisha body na data na body hivyo.
Okay.
Au una penzi langu bora boda, ukishuka wanapanda, yani umbo lako dada nyuma nangaika livyo, yani wewe hiyo ngoma ni hatari sana.
Asante sana. Na bwana, hiyo ni ngoma ambaye ilimpeleka mjini DAPOISON na kumtambulisha mbele ya mashabiki zake, kuonyesha kwamba walikuwa na enjoy, lakini kubwa zaidi tuko naye kujua kwamba kweli kwa, lakini tunataka turudi DAPOISON. Wewe umekuwa katika ufuatiliaji wangu mimi, hautulii katika staili moja ya uimbaji, unapiga huku unapiga huku unapiga. Tatizo ni nini? Kwamba unaenda na soko au una vipaji vingi sana, staili zote unaweza, una mudu, yani kipi ambacho kinakufanya hausimami kwenye sehemu moja ya uimbaji?
Najua hata hicho kitu choongea na kuna watangazaji na wadau wa muziki wengi wanasema narudi labda kwenye muziki wangu wa mwanzo, kwa sababu muziki wa kwanza ulikuwa kama wakina Msami, kina Mensen Selekta. Mimi naenda na nyakati, na ukitaka usichuje kwa muziki, ufanye kila muziki ambao upo. Na nachoshukuru Mwenyezi Mungu, kitu kama hapa Tanzania naweza kusema mimi nimebarikiwa hicho kitu. Kwa hiyo ukimwangalia msanii mwingine pia ni mkubwa ambaye namuonaga ni Jinako. Mimi mpaka reggaeton nimefanya, yani singeli, muziki wote nafanya. Kwa napenda kujifunza na napenda kubadilika kutokana na muda na muziki wa style ambao na hit kwa wakati huo.
Okay, unavochanganya hizo staili kutoka moja kwenda nyingine, wewe unahisi zinakusaidia kunyanyua nani sanaa yako?
Yeah. Kwa sababu nakuwa mpya kila muda, nakuwa mpya kwa sababu ningekuwa yule yule wa zamani, ina maana kwamba ningeendelea kufanya zile ngoma zangu zile za Niger dancehall, hizo dancehall, ina maana kwamba kama kipindi hicho tulikuwa na Chibwa na mabraza Chibwa, tuko wote pamoja tunaifanya muziki wa dancehall, ina maana kwamba ningekuwa nishapotea kama braza Chibwa.
Okay.
Ila sio kwa sababu nimebadilisha, nimekuja mapiano, nipo singeli, nipo R&B, nipo zuku, nipo kizomba, nipo, ina maana kwamba bado nazidi kwenda na upepo na kila siku naonekana mpya, naonekana ni msanii ambaye au naanza leo lakini ni msanii wa kitambo sana.
Turudi mwishoni mwa mwaka jana, nafikiri kwa mwezi wa 12, tarehe sikumbuki vizuri, kwamba uliachia albamu yako. Tunataka kujua jina la albamu kwa yule ambaye hajawahi kuisikia, lakini kubwa zaidi utupe sasa albamu hiyo maelekezo yake kwamba ina jumla nyimbo ngapi, mapokezi yake yalikuweje mpaka hivi sasa hivi, mwendelezo ukoje, na kipi ambacho unajivunia mara baada ya kuiachia hiyo albamu.
Cha kwanza naanza kwenye mafanikio. Cha kwanza albamu yangu imenunuliwa na kampuni kubwa iko Swaziland.
Okay.
Yeah, ishanunuliwa albamu yangu, iko vizuri kabisa. Na pia mimi nilibahatika kuupload kwenye nani hizi application za huko Tanzania, ni upload kwenye Audiomack. Audiomack ilienda ndani ya wiki moja ikafikisha play 1000.
Okay.
Alafu kwenye swala la muziki kwamba kwenye upande kwamba kujiandaa nini, nilijiandaa kwa muda mrefu sana. Ya ni hivyo, lakini mapokezi yapo, lakini pia kwenye hizo ngoma ambazo zipo kwenye ngoma zipo ngoma 17.
Okay.
Kuna ngoma 17.
Tunataka utuweke sawa unaposema kwamba albamu imenunuliwa, tafsiri yake ni kwamba hauna tena, umeiuza kwenye hiyo kampuni moja kwa moja, au yani tunataka yule mtazamaji apate kile kitu kwa imenunuliweje, yani tujue.
Mimi kiukweli kusema muziki Tanzania kulipa ni ngumu sana.
Okay.
Yeah, so Mwenyezi Mungu mimi alinipa upeo wa kuangalia mbali sana. Na pia ni watu wananiamini.
Unaelewa? Na pia nikajifunza kwamba mziki wenzetu unauzaje. Kuna rafiki yangu anaitwa Jennifer, ni Mganda, yuko Swaziland. Akanikutanisha na producer ambaye yuko kule anaitwa TJ, yuko Swaziland. So nikajiuliza pia kwa wale jamaa, kwa mziki wangu nikitaka kuuza nifanyaje? Wakasema kuna option nyingi, kuna Boomplay, Spotify. Sana sana wenzetu tunatumia sana Spotify. Unaona? Nikamwambia sawa. Akaambia sasa, nikamwambia mimi kujoin kwa Tanzania na malipo ya Kitanzania ni yanakuwa ni tofauti na nyinyi wenzetu kule. Unaona? Akasema sawa, tukusaidieje? Nikamwambia bana, mimi nataka niuze album. Then nyinyi mnipromote huko, afu mtajua nyinyi wenyewe mapato mtayapata huko nyinyi wenyewe.
Okay.
Mimi mkinipa cha kwangu, mimi nitakuwa nimeridhika.
Okay.
Nimeridhika.
Kwa yule msanii mwenzio ambaye anakutazama, labda unaweza kumpa akili kidogo kwamba labda wewe ulipiga kama kiasi gani ili na yeye umtengenezee njia ya kumshawishi na yeye aweze kuuza, kwa sababu asilimia kubwa tumeona wasanii hususan wa hapa Njombe wanafanya albamu kila siku, uzinduzi upo na nini, lakini mara baada ya miaka miwili mitatu, hata ukimwambia una shilingi ngapi, una nini, ulipata manufaa gani kwenye ile albamu uliozindua, hakuna.
Mimi niseme ukweli, mimi siwezi kusema kwa sababu hata kuna kitu kimoja ameniinspire hata Godlove, Chief Godlove. Kuna kitu kwamba ukimwambia mtu pesa unapataje, anaweza kwenda kuzibia milango. Lakini mi pesa ambayo nimeipata, nimenunua kiwanja, nimenunua kiwanja maeneo ya Gafiro, hata siri hata kuondoka mpaka saizi ukafanye tukahakikisha pale tunaondoka, na nimepata pia nibaki na pesa ya kuweza kujenga, kununua tofali na kufikia mpaka kwenye renta, ila bado bati sijaweza kununua, lakini iko hivyo.
Okay. Hongera boss. Hongera sana. Okay. Una mpango gani wewe kwa hapa Njombe kwa kuinua wasanii wenzako ambaye ni wa chini zaidi yako? Wewe sio wa juu wala sio wa chini, uko kati. Hawa wa chini wadogo zako una mpango gani?
Mimi siku zote kwanza mpaka saizi mimi na msanii ambaye namsimamia.
Okay.
Ila msanii ambaye anataka kusapotiwa na mimi lazima awe na discipline, anani appreciate, asiwe mnafiki, awe msanii ambaye amenyoka. Mimi namsupport. Mbona wasanii wengi nawasupport na kuna wengine washanikosea, lakini mwisho wa siku wanakuja kuniomba msamaha na wasamehe na nawasaidia.
Okay.
Yeah.
Album umesema ilikuwa inaitwaje?
The Prince of South Island, mwana wa mfalme, Nyanda za Juu Kusini.
Okay. Niko na mwana wa mfalme Nyanda za Juu Kusini ambaye yeye ameuza albamu yake na amepata kiasi cha pesa cha kutosheleza kununua kiwanja, lakini pia angalau kupata na tofali na kuanzisha ujenzi. Amesema inaweza kasogeza mpaka kwenye lenta pale, lakini mambo mengine anajipanga upya kuhakikisha kwamba ataendeleza ujenzi huo na kupata manufaa. Lakini ni moja ya hatua nzuri na ni kwa wachache ambao wanaweza wakafanya kitu kama hicho, sababu album zimezinduliwa nyingi, tumeshaona wasanii wengi tofauti tofauti wakizindua album na of course mambo yameenda vizuri. Hebu mwaka jana umetoa album na umeiuza. Na pia umepata pesa. Naamini kwamba ile pesa pia umeweka akiba kidogo kwa ajili ya kuendeleza tena mziki, kwamba hatua nyingine. Tutegemee lini tena kama unakuja na albamu au unakuja na single, yani kwa sababu kama umeshapata biashara ya albamu inaweza ikawa labda umesha
Ukifuatilia status na kwenye caption zangu nyingi Instagram nimeambia mwaka 2025 ni mwaka wa madharau. So kuna vitu vizuri vinakuja na nitaleta dharau kubwa sana. Mi imefika sehemu kwamba mimi sitaki kushindana kwa maneno, nataka nionyeshe vitu.
Okay.
Ila niwaambie kwamba nitaachia ngoma kali, nitaachia studio. Lazima ni mipango yangu mpaka 2026 lazima tuwe na studio, na sio studio tu. Yaani tuwe na nyumba nzuri, kwamba studio sio chumba, iwe nyumba nzuri tunajitosheleza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee project mwezi gani labda kwa mwaka huu?
Kwa saizi kwa sababu hatujafanya kikao na management ya ngoma tayari zipo na ngoma kali za maana ambazo zimefanyika town za mjini huko kwenye production kubwa. So nimefanya na Xmalo mdogo wangu, lakini pia mastering na vitu vingine mixing tumefanya Dar es Salaam.
Okay.
So kuna vitu vikubwa zaidi, ndio maana nawaambia huu ni mwaka wa madharau. Waangalie kwamba hayo madharau ni madharau gani ambayo yanakuja.
Ya kiburudani lakini.
Ya kiburudani, sio kumdharau mtu, ila ni mwaka wa madharau. Unajua kuna wasanii wengi wa hapa Njombe wanaimba, lakini ule ndio wameonyesha uwezo wao wa mwisho.
Okay.
Naelewa kwamba sisi tunaimba hapa ndo mwisho. Lakini mimi nilikuwa naenda kwa hatua kwa hatua kuangalia upepo, nisije nikatoa vitu vyote afu mwisho wa siku wakaona sijui namna gani. Sasa huu ndo mwaka wa kutoa kila kitu ambacho kwa uwezo wangu
Kwa uwezo wako ambao tangu umeanza mziki mpaka sasa hivi umeshatumia kama asilimia ngapi za Knowledge yako.
Knowledge yangu nilitumia ndogo sana, naweza kusema asilimia 49 hivi. Ai, 60 na ngapi hiyo, 61 bado. Yani bado. Huwa nilikuwa nacheki upepo naangalia uko, unajua unataka kuingia kwenye biashara usiingize milioni 10 zote, kama una milioni 10 kaingiza zote. Ingiza hata laki 1 angalia biashara yako inaendaje. Sasa nimejua kwamba biashara yangu sasa naweza kuienda kivipi kama hivi, na ile motivation ambayo kuuza album, na nikaona wale wazungu wanavyoni appreciate, wananipa mpaka yani wanataka nikafanye show kule.
Okay.
Nikasema sasa ngoja nionyeshe ukubwa wangu sasa.
Asante.
Yeah.
DAPOISON, wewe ni mwenyeji sana pa Njombe. Nataka unitajie wasanii wawili. Wa kwanza ni msanii ambaye unamuona mbele yako ambaye unaweza kumtumia kama chachu ya wewe kukusogeza, ambaye anatoka Njombe hapa hapa. Lakini msanii wa pili ni msanii ambaye unamuona anakuja nyuma yako, ambaye kila ukiangalia unasema kweli dogo anajitahidi ananitafuta.
Afu oh, nianze kwa mtu ambaye anakuja nyuma. Kiukweli huyu dogo watu hawamzingatii, anaitwa Darkstone.
Okay.
Ya, najua mimi ni mtu ambaye talent, afu ni mtu ambaye ni mtu kama producer. Pia nikiwa studio natengeneza ngoma zangu mwenyewe.
Yeah.
Darkstone ana uwezo mkubwa. Ehe. Nataja wasanii ambao wapo Darkstone, lakini hapo mena limit kidogo, lakini nataka niseme kwamba Darkstone mimi ni msanii ambaye namuona anapambana, anajua.
Yeah.
Anajua na talent. Japo na yeye naona kabisa anakuja anakuja anakuja, lakini ana talent kubwa sana.
Ukiangalia changamoto ambaye inamfanya asing'ae mapema sana nini?
Kung'aa ana nyota kabisa, naona kabisa ana nyota, anaweza kung'aa, lakini naona kana kwamba alichokosa yeye ni usimamizi.
Okay.
Usimamizi hana. Labda na kitu kingine apunguze kiburi.
Okay.
Kiburi.
Labda tukitulia hapo kwa Daston.
Darkstone.
Darkstone. Ngoma gani ambayo ukisikiliza ya Darkstone unasema kweli ngoma dogo alituliza kichwa?
Kuna ngoma fulani hivi inaitwa Uliniacha sijui, Uliniacha sijui ni nini. Ai, ngoma say ile ngoma ni nzuri.
Yeah, okay.
Ni nzuri sana, sijui umeniacha sijui inaitwa umeniacha sijui nini. Adondoka kwenye comment hapo andike inaitwaje ngoma.
Asante sana.
Yeah.
Bwana Darkstone, ujumbe ni kwako, lakini kubwa zaidi tunataka hapo ulipo uendelee kuvuta socks juu. Pull up your socks wanasema wazungu.
Yeah.
Okay, kuhakikisha kwamba una kitu na unaonekana kabisa kwamba ukituliza kichwa na ukapata usimamizi mzuri, basi kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya na kikawa gumzo katika upande wa kiburudani zaidi. Bwana, tuje kwa yule sasa ambaye unamwona yuko mbele yako pale sasa.
Kwa hii Njombe ambaye namuona msanii, watu wengi wanaimba, wote wanaimba, naimba vizuri na naheshimu tu.
Yeah.
Unajua muziki sio sauti, ila na pia msikize mashairi, focus ya mtu, ujanja, yani hivyo. Wasanii wengi wanaimba. Wasanii wengi wanaimba, lakini mimi nasema msanii ambaye yuko serious na hii game. Maana wanazungumzia wasanii wa Njombe. Kuna watu wengine wako Dar es Salaam lakini wana introduce Njombe, si ndio?
Sisi tunataka hapa mjini.
Hapa mjini.
Hapa ndio kwetu, tunataka tunyanyuke.
Hapa mjini sina. Hapa mjini sina. Ila kuna msanii wa Njombe lakini anawakilisha Njombe lakini yuko Dar es Salaam. Kwa Njombe anatokea Njombe, anatokea wilaya ya Ludewa na yuko Njombe, anawakilisha Njombe na hashtag muda wote ni Njombe.
Huyo ni Ibrahim.
Hapana, sio Ibra.
Nani?
Anaitwa Zack Chris.
Zak.
Zack Chris ni yuko fresh sana bro. Yuko fresh, ni wa Njombe lakini anaishi Dar es Salaam kwa sababu ya mihangaiko yake, lakini muda wote ana introduce Njombe.
Okay. Na hajai kataa kwao kwa sababu wanamuziki wengine wakishapata njia kidogo ukimwambia umetoka Njombe wewe, wewe mimi.
Yani bana, yani yule brother anajua kwanza, anajua tena, alafu anajua tena, alafu mwendo mdogo mdogo, na yeye ana akili kama za kwangu, inaonekana na yeye pia anaangalizia game.
Okay.
Alafu yupo sehemu kubwa sana, unajua yuko na Vunja Bei, yani kabisa kwamba alafu ni manager wa kampuni ya Vunja Bei, lakini ukimwangalia hivi ana ajikwezi, alafu pia anapenda kuwasaidia wasanii wadogo wa nyumbani nini, anawapa tagi hivyo.
Okay.
Za Chris yani anajua sana bro.
Okay, moja kati ya ngoma yako ambayo kidogo imesumbua sumbua na imeshika nafasi kidogo kwenye album iliyotoka inaitwa Gubu. Imeonekana kidogo inanyanyuka na inatembea sana. Ulifikiria nini mpaka ukatengeneza neno Gubu? Yaani ngoma ukaita Gubu?
Gubu bwana, gubu liko pande nyingi sana. Unajua gubu nipo kwa, unaweza kuwa mwanaume na gubu kwa mke wako, na unaweza kuwa mwanamke pia na gubu na mume wake, unaelewa? Mpaka kwenye maisha ya kawaida mtu mwingine anapenda ufanikiwe, hizo ni gubu nazo nasema ni gubu. Yani mtu apende mtu aonekane anaenda au inakuwaje, hiyo ni gubu. Au mwanamke pia aliziki na kile kitu unachompa. Kila kwa mfano unaweza kusema bwana, mimi nataka ugali, ukileta ugali atasema ah, mbona unga wenyewe unauma, sijui nini. Unajua ile iko hivyo, ya ndio nilenga kwenye engo hiyo.
Okay. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuwatambulisha watu wenye gubu.
Wenye gubu unajua watu.
Lakini niliona kuna sitofahamu ilitokea katika upande wa Page yako ya Instagram. Mimi ni shabiki yako na huwa nakufuatilia kiasi fulani. Nikaona kuna aina ya comment zilikuja kama mbili zenye mkwaruzano kati yako wewe na Kavo. Kuna shida gani?
Unajua huyu ndugu yangu mimi hata simuelewi. Ila kikubwa mimi naona anahitaji mbeleko.
Lakini ni kwamba kuna ukweli wote kwamba alifanya back vocal pale.
Huyu bwana, hii ngoma kwanza imefanywa studio tatu.
Okay.
Tulifanya kwa Ruda Beat hapo nani hapo Matalawe. Tukafanya, nikaondoka na ile ngoma nikahamishia Makambako kwa Junior Konki.
Okay.
Afu ikaenda tena kwa Ton Touch. Sasa Kavo alifika mjini. Anatoka Iringa. Sijui alikuwa alivyo introduce kwangu mimi alikuwa anatoka Iringa.
Okay.
Anafika anafungua hiyo ofisi yake ile saluni, bado changa. Unaelewa? Akanikuta mjini mimi na jina. Unaelewa, tayari nakuwa na jina. Sasa kaangalia hapa msanii gani ambaye anaweza kwenda naye. Ibra Melody kipindi hicho hayupo hapa mjini, alikuwa Dar es Salaam. Unaona, sasa kaona msanii gani ambaye anapewa title sana kubwa mtaani. Akasema hapa ni Poison. Akanitafuta, kulikuwa na mshikaji wangu anaitwa Bisho Worldwide. Yuko anauza mitumba mle ndani na mdogo mwingine designer, alikuwa designer wangu anaitwa Fazo G. Akamfuata Fazo G, haya maana nataka ukaribu na Poison, sijui nini, nataka tufanye mchongo, sijui nini. Unaelewa? Ngamba sawa, mimi niko na gang yangu. Niko na masista zangu kina Diva the Boss, walikuwa hapa town, kina Neema, wananisupport sana mwanao. Unaona? Akaja akasema sawa mwanangu, na shida na Poison. Nikamwambia wewe Da Poison, kuna msanii mpya yuko hapa town, nataka mkutane mbonge viwili vitatu. Unajua mimi msanii ambaye ni hata mwenyewe mzee wa tatu kiniangalia mimi ni msanii ambaye sichangamani na wasanii wengi sana. Na watu wengi wanasema mimi nadharau, lakini mimi sina dharau, ila sipendi tu makando kando. Sasa mimi nikaenda mpaka yule mshikaji, wa vipi shwari? Da, mimi naitwa Kavo. Na hilo jina naitwa Kavo amerekebisha jirani tu, yeye alikuwa anaitwa Kavo kawaida. Akasema niambie ndugu yangu, akasema mwanangu mimi nafanya nini? Sijui nini naimba. Nikasema sawa. Mimi nimeimba na kina Ibra Nation, Ibra Melody ni mdogo wetu, sijui nini, kina Mali 7, sijui. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi ndo naitwa Da Poison nini fresh. Kwa hiyo nafanyaje sasa? Sasa siku moja tukakaa tena, akasema Da Poison, mimi naona kabisa game limelala. Nikasema imelala. Kwa hiyo tufanyeje mwanangu? Tutengeneze kiki moja hapa mwanangu. Tuonekane kama tuko twende mjini.
Tuko mjini. Mji uchangamke kidogo.
Nikasema mji uchangamke. Nikasema hilo tu kwa sababu ya muziki. Haina shida. Tufanye kwa sababu ya muziki. Haina shida. Basi tukawa tunafanya kiki. Unaelewa? Kwamba mimi na Kavo hatuelewani, lakini tukitoka kule tunakaa tunaongea vizuri. Lakini mwenzangu kumbe pia alikuwa anataka angalie kwamba mimi ndio kitu cha mwanzo nisema Godlove ameongea kwamba ogopa mtu asijue milango yako. Unaelewa? Ogopa mtu asijue unaingizaje pesa zako.
Kwa hiyo mkawa mmetengeneza kiki kama vile kuna beto fulani.
Kuna ugomvi. Kuna battle mimi na yeye, battle ya kimuziki, tulikuwa tunaenda vizuri. Lakini baada tunajuana.
Nyinyi mnajuana.
Nikitoka kule anakuja ofisini kwangu, anakuja nakula kwangu, ofisini kwangu, na mimi kienda kwake nakula fresh kilo safi.
Yaani fresh.
Nielewa? Kwa wakati wote tunakutana sisi mashabiki hawajui. Mnielewa? Sasa issue ikaenda, jamaa akawa anajua mbona kama jamaa Da Poison inakuwa hivi, inakuwa hivi. Sasa mwisho wa siku akaja sasa akaingia kwa marafiki zangu wao au madadas, three dadas ambao walikuwa Neema, Diva na dada mwingine atuona nimemsahau kidogo jina lake. Kwa sababu nimeachana nao muda mrefu, kwa sababu nilivyoona wanao wanaingia kwenye makando kando wako hivyo, nikaamua kuachana nao. Akamfuata Diva, umeona? Akawa anamsonga songa, Da Poison sijui ajui, sijui nini, sijui mimi ndo najua, unajua nini? Mimi nikamwambia yeye ana mashabiki wake na mimi na mashabiki wangu. Na Kavo kuzungumzia wasanii wengine kwenye media, achana kuzungumzia mziki wake, ni tangu zamani kwangu mimi, mnaelewa? Wao wanakuja kwa hata kina B2K anawazungumzia, sijui kina nani anazungumzia. Mimi naona kawaida kwa sababu ndo style yake ili apate mbeleko kubebwa.
Okay. Kwa hiyo hichi alichokifanya kuweka ile comment pale kusema kwamba ile chorus yeye ndo amerembesha amefanyaje? Anatafuta kiki au alikuwa anaongea ukweli?
Anatafuta kiki kwa sababu ujue kama ni wewe una mke, anabaki kuwa mke wako. Haina haja wewe kutangaza kwa watu kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni kwani watu wamuoni? Unaelewa? Kondoo kuna haja gani ya kusema huyu ni mke wangu wakati wanaona kabisa anamkia? Kama ile ngoma ameweka vocal, backup vocal zipo mle, sawa si zipo? Mshabiki sana sikia.
Alisema kama vile umpi heshima fulani kama yeye amehusika kwenye ile ngoma.
Anataka heshima gani wakati hata mimi mwenyewe pia nimempa heshima ya kuja mjini na mpaka mjini akatambulika. Alinipa heshima, alishawahi kusema pote Da Poison nimenipa heshima, mimi nimekuja mjini. Alishawahi kuzungumza sehemu yote. Zaidi zaidi ya kusema yeye ndio msanii mkali Njombe kuliko msanii yoyote. So mimi hakuna heshima ambayo nataka kwangu mimi. Yeye alinitumia na mimi nikamtumia.
Unaelewa? Wewe pasu pasu yeye alinitumia mimi nikamtumia.
Kwa hiyo hapo paso paso.
Ila tu yule ndugu yangu yule ni mchawi. Unaelewa? Ni mchawi mshikaji.
Ehe.
Ashaniloga sana, unajua ashaniloga kwa waganga anaendelea. Na wasanii hata wengine wasanii ambao wako karibu na yeye watapotea wale. Yule mimi amenishindwa, yule jamaa ni mshirikina, ni mchawi. Analoga watu. Mimi nakwambia kweli, serious, kwa sababu naweza kusema jamani mchawi, ujue mchawi ana vitu vingi.
Sasa uchawi wa ushirikina ni mtu anafanya akiwa pending private, si ndio?
Ehe.
Sasa wote tuthibitisha vipi?
Watu wamekutana huko watu waganga.
Wale wote si ndio washirikina wanakutana kwa waganga?
Hata mimi pia ni mshirikina, tumekutana kwa wameenda kwa mganga kwamba mwenzako kaja hapa kaniloga, kakuloga.
Kwa hiyo
Lakini sasa naweza kuzungumza kihivyo, lakini naweza kuja kwenye point nyingine kwamba yule jamani mchawi ni mchawi kivipi? Unaelewa? Mimi kwa mfano mzee wa tatu na Anko G pale. Unaelewa? Nyinyi watu wawili, si ndio?
Yeah.
Bwana, mimi nataka Ombolo Wine nichukue mimi saizi niwe mdhamini mkuu. Alafu mwisho wa siku Anko G anarudi tena na kuzunguka, anaenda kwa Ombolo Wine anachukua yeye, au yeye anataka awe msimamizi mkuu, wewe uwe msaidizi. Inawezekana?
Kwa hiyo mlikubaliana aweke back vocal na nini kila kitu?
Huo ni uchawi. Achana hicho kitu, nazungumzia kuna issue nyingine.
Okay.
Yaani mimi interview yangu ni ngumu sana, lakini nataka niweke wazi.
Okay.
Yule bwana mimi tushai kwamba bwana tulibageni kwamba DAPOISON. Mimi nikamwambia mimi sasa nataka niachie nizindue video. Akasema sawa, haina shida. Tarehe ngapi? Tarehe fulani. Unaelewa? Sawa, haina shida. Tukasaidiana kuandika barua. Unaelewa? Tukaandika barua. Akasema mwanangu, sawa, basi mimi nitafanya kwanza. Nikasema mimi nitaenda kwa wadhamini, nikamdanganya. Huyo mimi napenda kuwa na unakuwa na akili ya ziada. Nikamdanganya, nikasema naenda kwa wadhamini fulani. Yeye baadaye na yeye akaandaa tukio tena. Nimetoka pale nyuma akapanga plani ya kuandaa tukio mbele yangu tena. Mimi nimesema tarehe 27, yeye kaweka tarehe 26. Unaona? Tarehe 26 akaenda kwa wadhamini wale wale.
Kumbe wewe hujapita tena kule, ilikuwa uongo, wewe umepita kwingine.
Sijapita kule. Akili mzee wangu. Akili. Nikapita sehemu nyingine. Unaelewa? So akaenda jambo lake likafanyika, likabuma.
Okay.
Mimi likatiki. Unaelewa? Akaanza kuwa mind mashabiki. Walivyokuja na yeye akaja kwenye tukio langu. Akaanza kuwa mind mashabiki. Mbona kwangu kuja? Sijui nini nimekuja kwa huyu.
Aliwamind akiwa jukwaani, alimind akiwa watu wamekaa.
Ndani wamekaa, tulikuwa tumefanya Miriam Hotel pale. Akaja pale ndani. Mimi niko pale mbele, anawaambia mashabiki kule, anafuata, oh, jana mbona wewe kuja kwangu? Sijui jana mbona kuja kwangu? Sijui na nini, unalo mbaya, sijui na nini. Sasa yeye wale ni mashabiki wangu mimi, mbona mimi sikwenda kumgasi kwenye mashabiki wake? Unaelewa? Akachukulia chuki na akawa na chuki kubwa na mimi mpaka leo.
Okay, kwa hiyo mpaka leo.
Mpaka leo ana chuki na mimi kutoka kwa
Kwa hiyo ndo maana zile comment sasa. Kwa hiyo ni bifu la muda mrefu.
ni bifu la muda mrefu, na achana bifu la muda mrefu pia ameona mimi nimetulia, nataka mimi niongee. Naelewa, mimi niongee. Mimi siwezi, sitaki, sikutaka hata kuzungumzia hili swala kwa sababu umeniuliza tu. Lakini mimi yeye anataka mbeleko. Ni msanii ambaye anataka kubebwa. Ndio maana hata leo nimepost pia kuna picha nimwambia afanye kazi.
Okay, ujumbe wako kwa mashabiki zako kulingana na zile comment imeonekana pale mkipishana pishana na nini, unawaambia nini mashabiki wako binafsi sasa?
Nielewa. Mashabiki wangu wazidi kunisupport.
Yeah.
Ni kweli jamaa aliweka back vocal, lakini alinitumia na mimi nilimtumia. Ni kama biashara tu.
Okay.
Kwa njia nyingine kama mimi nilimtumia kwa kuweka kazi, yeye akaniomba nikampeleka mjini.
Okay.
Nielewa. So kwamba yeye kwamba aseme kwamba mimi sijui aliweka backup vocal, nilimlipa.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki zangu wazidi kusupport album iko Audiomack, kwa vitu vingine kama Boomplay wapi, hiyo huko mimi sihusiki, inahusika hiyo walionunua album.
Okay.
Yeah.
Asante sana, niko naye DAPOISON, bado tunadadavua tu kulingana na kwamba sitofahamu iliyotokea baina yake yeye na Naitwa Kavo kwenye comment pale Instagram mara baada ya kuonekana DAPOISON akipromote wimbo wake wa Gubu, lakini mpaka tokea sintofahamu ya comment baina yake na Naitwa Kavo, lakini kubwa zaidi walikubaliana, waliweka vocal fresh, maisha kaenda sawa, kila mmoja akawa anapromote wimbo wake. Bwana, leo tulikuwa na DAPOISON. Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki wote kwa ujumla katika upande wa kiburudani.
Bwana, mimi naomba cha kwanza wanisupport DAPOISON, afu cha pili wasupport Asili Yetu.
Yeah. Yeah.
Asili Yetu ni media ambayo inafanya poa sana hapa town na inachangamsha mziki.
Okay. Yes.
Naamini baada ya mwaka mmoja mbele tena 2026 tunakuwa na makubwa zaidi, natoa lazima tutafute tuzo.
Yeah. Yeah.
Watachukua tuzo wa jamaa. Watachukua tuzo. Yeah, naona vitu vizuri sana.
Asante sana. Bwana, nafikiri tuzo ikija Mungu anipe tu hai na afya njema kwamba niwe wa kwanza kuishika, kwa sababu ni watu ambao tupo ndani ya Asili Yetu TV, lakini ni kati ya wapambanaji ambao tunakomaa tukiwa na Uncle G katika upande wa kuhakikisha kwamba ule ujumbe wote wa kiburudani tunauleta kwa wakati sahihi, lakini Kufanya basi mziki wa Njombe unyanyuke, uchangamke, na kubwa zaidi mashabiki waendelee kuenjoy. Bwana, shukrani kwa wote ambao mlikuwa pamoja nasi siku ya leo. Tulikuwa naye Da Poison kuhakikisha kwamba tunakurejeshea zote ambazo zinakuwa zinakiki katika upande wa kuamsha washabiki zake kwamba mambo mazuri yanakuja zaidi, lakini pia kulinganisha tuna hali halisi, kuwapa taarifa kwamba albamu yake ya Mwana Mfalme iko wapi na imefika wapi. Yote tumesikia ameyachanganua na yote amekwambia aliyojiri na faida alizopata kupitia albamu yake ya Mwana Mfalme, na mambo yamekaa poa. Shukrani kwa wote ambao tuliungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Bwana, shukrani kubwa kwa Ombolo Wine ambao wananipa namna ya kuvimba naye katika upande wa kiburudani zaidi, lakini kubwa zaidi, endelea kubaki na Asili Yetu TV. Na mte mzee tatu mimi kutoka Asili Yetu TV, Star wako kitani kwetu inatia hapa nanga, lakini kubwa zaidi niko na Anko G kutoka Njombe Tanzania. Tunakwambia mpaka mara nyingine tena, endelea kuitazama Asili Yetu TV. Asante sana.